Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Michael Olise anakuwa mchezaji wa kwanza kabisa wa Crystal Palace kuhusika kwenye magoli zaidi ya matatu kwenye michezo mfululizo ya Ligi Kuu Premier League, akipiga asisti tatu dhidi ya Leeds United na akifunga goli moja na kupiga asisti mbili dhidi ya Sheffield United. Idadi hiyo ikimfanya sasa awe mhusika katika magoli 9 kwenye michezo yake 10 ya Ligi Kuu Premier League msimu huu. Na Aston Villa imefungwa katika dimba la Villa Park kwenye mchezo wa Premier League kwa mara ya kwanza tangu mwezi Februari 2023 walipofungwa 2-4 dhidi ya Arsenal, wakikatishwa msururu wao wa kwenda michezo 17 ya dimba hilo la nyumbani bila kupoteza. Pia ilikuwa kwa mara ya kwanza wakiwa nyuma kwa magoli 3-0 kwenye mchezo wa Ligi Kuu Premier League dimba la nyumbani tangu Aprili 2022 chini ya kocha Steven Gerrard, Newcastle wakiwataabisha vilivyo katika dimba lao la nyumbani. Na Gabriel Jesus hajawahi kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Premier League ambao amefunga goli. Katika michezo yake 60 amefanikiwa kushinda michezo 55 na akidraw michezo 5. Pia Ollie Watkins anakuwa mchezaji wa tatu kufunga magoli 50 ya Ligi Kuu Premier League na Aston Villa, akiungana pamoja na Gabriel Agbonlahor na Dwight Yorke. Na pia anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga magoli zaidi ya 10 kwenye misimu 4 mfululizo katika shindano hilo akiwa na klabu hiyo. Luton Town pia wameandikisha ushindi wao mkubwa kwenye Ligi Kuu Premier League na ushindi mkubwa pia kwenye daraja hilo la juu tangu wafanye hivyo mwaka 1989. Vile vile Newcastle imefunga magoli 8 dhidi ya Aston Villa kwenye Premier League msimu huu, na katika ukufunzi wake Bwana Unai Emery kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya, Newcastle anaingia katika orodha ya timu zilizomfunga magoli mengi kwenye msimu mmoja wa ligi kuu, pia akitaabishwa magoli 8 na vigogo Real Madrid ambapo walimfanyia hivyo mara mbili. Aston Villa akipoteza michezo yote dhidi ya Newcastle kwa idadi hiyo kubwa ya kimagoli. Na timu tatu ambazo zimevuna pointi nyingi zaidi ya 20 viwanja vya ugenini kwenye Premier League msimu huu ni Liverpool pointi 22, Manchester City pointi 22 na Arsenal pointi 20. Wanaume hao wakikimbizana vilivyo kwenye viwanja vya ugenini. Na tathmini ya Michael Olise kwenye michezo yake mitano iliyopita, amefanikiwa kufunga magoli 5 na kupiga asisti 3 akiwa amehusika kwenye magoli 8. Na Bukayo Saka anakuwa mchezaji wa kwanza kuandikisha rekodi ya magoli zaidi ya 10 na asisti zaidi ya 10 kwenye mashindano yote katika msimu wa pili mfululizo na Arsenal tangu Alex Sanchez afanye hivyo mara tatu mfululizo kati ya msimu wa 2014-15 hadi msimu wa 2016-17. Na Elijah Adebayo anakuwa mchezaji wa kwanza wa Luton Town kufunga hat-trick kwenye Ligi Kuu Premier League tangu afanye hivyo Lars Elstrup dhidi ya Norwich City mwezi Septemba 1990, na wa kwanza katika dimba la Kenilworth Road tangu Mark Stein dhidi ya Oxford United mwezi Februari 1988. Vilevile Gabriel Jesus sasa amezifunga timu 29 kati ya 31 ambazo amekutana nazo kwenye Ligi Kuu Premier League, akishindwa kufunga goli dhidi ya Cardiff City na Manchester City. Na pia Elijah Adebayo anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye Premier League tangu mwaka 2024 uanze. Alikuwa akiichezea ligi daraja la pili miaka mitatu iliyopita huko kusini mashariki mwa Uingereza, lakini mwaka huu ameweka rekodi ya kipekee na kubwa kwake.
Usikate tamaa katika jambo lako, kuwa mvumilivu na amini, ipo siku. Vilevile Michael Olise amehusika moja kwa moja kwenye magoli 7 katika michezo yake mitano iliyopita kwenye mashindano yote, akifunga goli dhidi ya Manchester City, akipiga asisti dhidi ya Brighton, akifunga goli dhidi ya Chelsea, akifunga magoli mawili dhidi ya Brentford na akipiga asisti 2 dhidi ya Sheffield United, akiwa amefunga magoli 4 na kupiga asisti 3. Vilevile magoli yote ya Fabian Schär akiwa na Newcastle msimu huu yamepatikana dhidi ya makipa ambao ni mabingwa wa Euro na kombe la dunia, akimfunga Gianluigi Donnarumma kwenye UEFA Champions League na Emi Martinez akimfunga mara mbili, mmojawapo ukiwa ni mchezo wa ligi kuu Premier League. Na Eberechi Eze sasa amefunga magoli mengi dhidi ya Sheffield United 4 kuliko klabu nyingine yoyote katika soka lake. Na pia kufuatia Luton kufunga goli sekunde ya 18 na Sheffield United kufunga goli baada ya sekunde ya 20. Hii inakuwa ni kwa mara ya 4 kwenye historia ya Ligi Kuu Premier League kushuhudia magoli mawili yakifungwa katika dakika ya kwanza ya mchezo kwenye shindano hilo baada ya tarehe 28 Novemba 2012, tarehe 30 Agosti 2014 na tarehe 26 Disemba 2014 kutokea tena kwa rekodi hiyo, yaani magoli mawili kwenye michezo miwili tofauti kufungwa kabla ya dakika ya kwanza haijaisha. Na Mali pia walifanikiwa kufuzu robo fainali ya AFCON kwa mara ya kwanza tangu wafanye hivyo mwaka 2013. Ivory Coast pia inakuwa taifa la kwanza mwenyeji kumtoa bingwa mtetezi wa AFCON tangu Misri mfunge bingwa mtetezi Kameruni kwa penalti za muondoano kwenye fainali ya 1986 kufuatia tembo hao kumtoa Senegal kwenye AFCON hiyo iliyoisha hivi karibuni ya 2023. Vilevile kwa mara ya 7 mfululizo kwenye shindano la AFCON bingwa mtetezi anashindwa kutinga hatua ya robo fainali. Msururu huo mbaya ukiendelea, tuombe uzima katika shindano lijalo, tuone kama mkosi huo utafutwa. Na namba za star Sadio Mane kwenye AFCON 2023, alifanikiwa kupiga asisti 3 na kufunga goli 1 dhidi ya Kameruni, asisti hizo zikiwa ni dhidi ya Gambia, Guinea na Ivory Coast, na ikiwa ni kwa mara ya pili kwenye historia yao Papa wa Blue Cape Verde ilifanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali kwenye shindano hilo kubwa barani Afrika, AFCON. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.